Kwanza mie hii nilikuwa situmii kwa sababu maana yake nilikuwa sijaifahamu kwanza hiyo, isipokuwa kuna kijana wangu aliniambia, baba, hii kitu ninakuletea ndani ya chupa, nataka utumie leo.
Aha.
Baada ya kutumia hii kitu nilikunywa vikombe hivi viwili, lakini nakupa maneno yangu mawili tusiongeze. Baada ya kutumia siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu niliona habari yake ya hii dawa inavyochangamsha mwili.
Kwa hakika kinywaji hichi ni kizuri sana, kwani kinajenga sana mwili. Lakini kuna watu au baadhi ya watu wanafikiria vibaya katika kinywaji hichi, kwani wanahisi kama ni kinywaji, haswa sisi vijana wenyewe tunatafsiri kwamba hichi kinywaji kinaongeza nguvu za kiume, lakini kiukweli hauko hivyo.
Assalamu alaikum mtazamaji wa KtvTz Online popote unapotuangalia. Karibu tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu siku hii ya leo. Basi unaweza ukawa unajiuliza niko wapi hasa na ni nini kinachoendelea. Kilichopo mbele yangu hapa ni chupa takriban 5 hivi ambazo zimejaa kitu ambacho tunaenda kukizungumzia siku hii ya leo. Lakini nilipo mimi nipo TV Corner hapa nyuma ya jengo la Majestic katika maeneo ya Vuga mjini Zanzibar. Lakini kilicho kikubwa zaidi, kuna vikombe hapa ambavyo vinatumika kwa matumizi mbalimbali. Moja kati ya hivyo ni hiki kilichomo ndani, nimeambiwa ni konki Alkasus. Hapa zinauzwa Alkasus za aina tatu. Moja nimeambiwa kwamba ni Alkasus kavu, ya pili ni Alkasus ya maziwa, na ya tatu ni hii hapa konki ambayo ina vikorombwezo vingine ambavyo tutaenda kuvisikia.
Imeongezwa maziwa.
Kimuonekano tu ni mithili ya juisi ya tende hivi. Mimi sitaitumia kwa leo, pengine baada ya kupata maelezo zaidi nitaweza kuitumia. Kwa sasa mimi niwekee kahawa tu bana, niwekee kahawa tu. Basi mtazamaji wa KtvTz Online, Bwana Mbaruk yeye ni mwenyeji wetu siku hii ya leo, anatuelezea kwanza ni nini hasa maana na ni yepi matumizi ya Alkasus.
Naifahamu kama ni viungo mchanganyiko. Sawa bwana, kwanza ni viungo mchanganyiko, viungo vingi tu hivi, habasoda, kuna kitu kama watu, habasufa na mengi mengineyo, kwa sababu mimi kama nilivyokuambia siye niliyetengeneza, bali najua kwamba mna baadhi ya vitu vingi hata unavisikia tangawizi, sijui manjano, unajua kama imo karafuu, vitu kama hivyo, iliki, ni vitu ambavyo vina manufaa makubwa mwilini kwa kweli. Alkasusi ni kinywaji kama kahawa, tutasema ni mbadala wa kahawa. Nafikiri kahawa kidogo mtu anapokunywa kama ana presha ya kupanda inamletea mashaka. Anapokunywa kahawa inamletea mashaka. Lakini alkasusi kama utakwenda nayo kidogo kidogo, we mwenye presha ya kupanda, basi inaenda mpaka baadaye inaitengeneza ile presha yako. Kwa hiyo alkasusi kwa ninavyoifahamu ni kinywaji kimoja ambacho kimewasaidia watu sana. Mtu anakuja hapa bwana anakuambia mimi nilikuwa na ganzi. Ganzi imenitoka, namshukuru Mungu. Mimi nilikuwa sijui silali mpaka nile kidonge cha kichwa. Yaani kichwa kinauma. Nimepata watu kama wawili wamekuja hapa wameniambia afadhali. Kwa hiyo alkasusi isichukuliwe kwamba labda ni kitu cha kuongeza nguvu za kiume.
Kwani wapo wanaofikiri kwamba ni inaongeza nguvu za kiume?
Wapo wanaofikiri hivyo na mitaani inazungumzwa sana, na hasa wale wasiofahamu. Lakini ni kheri mtu kwanza angetafuta akafahamu, baadaye ndo akaenda akakaa katika hadhara ya watu akazungumza. Sasa ni juzi tu tumemsikia mwakilishi, ni mwakilishi nafikiri yule, anazungumza swala hilo kwamba inaongeza masuala ya ubakaji. Haiwezekani tena, ni suala manake haliwezekani mtu kwenda kuzungumza kama pale jambo hili. Ankasusi tutasema kwa wale ambao nataka kutolea mfano ili tuishabihishe na hiyo nguvu za kiume. Kwa mfano, kama mtu ana maradhi ya sukari mwilini, ana maradhi mengine yoyote ambayo yatakuwa yanazuia nguvu za kiume, sawa? Vipi akifanya dawa huyu mtu akalitoa lile tatizo la nguvu, si nguvu zitakuja juu, si ndio? Basi na ankasusi hii inakwenda kutengeneza mirija Ya damu. Sawa bwana, inatengeneza mirija ya damu, inatengeneza kibofu cha mkojo, inasafisha, inaweka mwili vizuri, inapambana na baadhi ya maradhi mengi mwilini, kwa sababu kama nilivyokuambia ni dawa za kisuna au wengine waita madawa ya Kiarabu. Kwa hiyo ukishalitoa ile sosi la tatizo, ndio maana wewe utaanza kuwa utakuja juu sasa, mwili wako unaonekana uko vizuri. Na hilo si jambo la siku moja, mbili, tatu wala wiki, shehe wangu. Hilo ni jambo ambalo wewe kwanza udumu kunywa hiyo ankasusi. Sawa bwana? Kwanza udumu kunywa hiyo ankasusi, hayo matatizo yapotee, uwe vizuri. Manake ni kama wewe umekwenda kufanya tiba. Sasa wakati unafanya tiba mwilini unapoa, mwili utajisikia uko vizuri, uko active. Lakini halihusiani na masuala ya nguvu za kiume. Ankasusi haiwezekani, hicho kitu hamna kabisa.
Wewe unaipata wapi kama mtengenezaji hii Alkasus, unaipata wapi hasa?
Ankasusi inatengenezwa Tanga, yupo agenti wake hapa, ndo tunapoenda sisi tukichukua.
Mtazamaji wa KtvTz Online popote unapotuangalia, hayo ndiyo maelezo yanayohusiana na masuala mazima ya Alkasus. Bila shaka utakuwa umemsikia Bwana Mbaruk akitoa maelezo hayo kuhusiana na hii Alkasus. Mimi nimegusa tu kahawa, isipokuwa kwa mujibu wa maelezo ambayo ametupatia Bwana Mbaruk, bila shaka muda sio mrefu nitaweza kutumia Alkasus. Hapa nimesikia kuna Alkasus inayoitwa Konki, ndani yake kuna maziwa na pia kuna asali. Hii maelezo ya haraka haraka kabla hatujamwaga mtazamaji asikie japo sauti yako, unazungumziaje?
Nashukuru kurudi tena kidogo. Hii bana ambayo inaitwa konki, isije ikalikatisha hilo jina. Hii konki tunaita kutokana na huu uzito wake, ili yule mteja akija akinunua hapa ajue niseme nini, kwamba nataka ya maziwa, nataka hii kavu, nataka konki. Hii imeongezwa tende tu, sawa bwana, hii imeongezwa tende, hakuna jingine lolote. Kwa hiyo ni ya kawaida tu, na tende sidhani kama ina matatizo yote. Ni ulaji ambao tunaambiwa samana yake kila kwenye kula yetu, basi ikiwepo kidogo kama mboga inakuwa ni vizuri. Kwa hiyo ni vinywaji ni unywaji ambao unaangalia zaidi masuala ya afya.
Sawa, hayo ni maelezo yake Bwana Mbaruk kuhusiana na Alkasus Konki ambayo ndani yake ina maziwa lakini pia ina asali. Nimeahirisha kuitumia, pengine sitafika uwanja wa ndege, nitaweza kuteremka msikiti Luta. Lakini si hayo, mtazamaji wa KtvTz Online, kama una mawazo au maoni yoyote yanayohusiana na Alkasus na mengineyo ambayo yanahusiana na kile tulichokizungumza siku ya leo, basi adondoshe chini ya video hii kwa njia ya comments. Lakini usisahau kusubscribe, kulike na kushare pia video hii kwa mtu mwingine ukiwa unampasha kuhusiana na Alkasus. Kutoka hapa TV Corner, nyuma ya jengo la Majestic Cinema, naitwa Masoud Maganga na hii ni KTV.